Naam, mtazamaji, katika ulimwengu wa habari za udaku leo tunamwangazia bwana mkubwa Diamondplatnumz na Zuchu. Unaambiwa wamempotezea Anjella wa Harmonize, adondosha machozi. Sanaa imemshinda. Haya, noma sana hili limekaaje? Karibu sana mtazamaji wetu, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo right now inatembea kwa kasi sana mitandaoni. Ikiwa ni posti ya bibi Anjella. Huyu alikuwa ni msanii wa Harmonize chini ya record label ya Konde Music Worldwide, na Anjella bana katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha akiwa analia huku akiambatanisha na caption ambayo ilisomeka kwamba mwenye magrupu ya madalali naomba niunge, maana sanaa imenishinda. Niliahidiwa mengi lakini hakuna hata moja ambalo lilitimia. Nimeachwa solemba. Hii ni caption ya mwanadada Anjella huku akiangua kilio, machozi yakimtiririka. Sasa machozi ya Anjella yanawagusa mashabiki wengi mitandaoni na moja kwa moja wanaibua mjadala kwa kusema kuwa Diamond na Zuchu ndo wachawi wa maisha ya Anjella, maana kipindi anaondoka kwa Harmonize walijifanya kutaka kumsaidia mpaka kufikia hatua Zuchu alimnunulia gari aina ya Subaru, tutakumbuka bibi Anjella. Lakini pia Zuchu aliahidi kumsaidia Anjella kwa kusema kuwa watafanya kolabo kwa maana ya wimbo wa pamoja. Lakini pia aliahidi kumkutanisha Anjella na Diamond kama atapendezwa, basi Diamond amsajili bibie WCB. So kiukweli mashabiki waliweza kumpongeza sana Zuchu kipindi hiko kwa roho ya upendo ya kumsaidia mwanamke mwenzake, maana pia ni mgonjwa. Tunajua bibie amekuwa akisumbuliwa sana na tatizo la mguu. Sasa mara tu baada ya ahadi hizo za Zuchu kwa Anjella, wadau walikuwa wakisubiri utekelezwaji wa ahadi hizo, maana kumwahidi mtu ni rahisi sana kiukweli, tunafahamu, kuliko utekelezaji wa kile ambacho umekiahidi. Mashabiki walihisi ndo mambo yamekuwa hivyo. Sasa baada ya posti ya bibi Anjella akiwa analia, ni jibu la wazi kabisa kwamba Zuchu na Diamond walimpotezea Anjella, na huenda walibeba nyota yake kabisa, maana toka Zuchu amempatia Anjella gari, kiukweli hatukuona akisikika tena mitandaoni. Kabla ya kupewa gari hilo, angalau alikuwa akitoa nyimbo zinaenda, japo sio kwa ukubwa, lakini tunaona tokea amekutana na Zuchu ndo kabisa Anjella aliweza kupoteza ushawishi wake na kupotea mazima, mpaka juzi kati kuposti picha akiwa analia na ujumbe huo ambao aliuposti, wadau ndo wakasanuka na kujua kwamba kumbe Anjella yupo na kusema kwamba ukweli uchawi upo bwana. Diamond ni msanii hatari zaidi hapa Tanzania kwa kuchukua nyota za wasanii wenzia. Na pia ameungana sasa hivi na Zuchu, lakini kiukweli wao hawajazungumza chochote mpaka sasa hivi kufuatia posti ya Anjella, licha ya kwamba wao walionekana kumwahidi mengi kipindi anapitia magumu. So kupitia Zuchu ahadi zake hazijafanya kazi, lakini pia hajazungumza chochote hata baada ya kuona posti ambayo bibie ameweza kuposti kwamba wamemtelekeza na kumwacha Solemba. Pengine unapata funzo gani kupitia update hii, mtazamaji wa Biomedia? Endelea kudondosha maoni yako kwenye comment section. Hope umeweza kuenjoy. Si ndio? Till next time. Bye bye.